Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an ametuambia jambo moja, akasema kullu nafsin dha'iqatul mauti, kila nafsi itaonja mauti. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama, kwamba kila mtu atalipwa ujira siku ya Kiyama. Na Mwenyezi Mungu aliposema hivi kwamba alijua kwamba binadamu lazima atakufa. Lakini mimi nakushangaa wewe katika dunia sasa hivi ambaye unaangalia chaneli yetu hii ya New Nuru Cinema, dunia umeifanya kuwa kwako ni kama nguzo isiyong'oka au mlima ambao hauwezi kupasuka, kwa sababu labda Mungu alikupa mali, Mungu akakupa watoto, Mungu akakupa utajiri, Mungu akakupa vitu vya aina mbalimbali, ukasema kwamba hii dunia mimi nishafika. Lakini jiangalie katika dunia, wangapi ambao wamepita katika zama za dahar, tangu enzi ya Nabii Adam watu wamelala katika mgongo wa ardhi mpaka leo hawajainuka. Na masaa kile yanavyokwenda, basi na watu kwa siku ile, basi watu watano, watu sita, watu 10 wanaweza kuondoka katika dunia kwa sababu ya amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na nimetoa ujumbe huu kwa sababu nawaambia wale matajiri ambao wana mali, wale watu ambao wamerundika mapesa katika mikono yao, wale watu ambao wana mali hawajui vya kuzifanya, wazitolee sadaka mapema, wazitolee zaka mapema kabla siku haijafika. Leo inafika kipindi kwamba watu wanalala na njaa, inafika kipindi kwamba watu maskini mayatima hawana nguo ya kuvaa, lakini wewe wallahi alazim una nguo 20, una nguo 30. Misikiti leo haina mabomba, misikiti leo haina mabusati. Ni imamu anaswalisha msikitini anaonekana ni mtu wa dharau, wa kumdharau kwa sababu eti anaswalisha msikitini. Lakini angalia imamu huyo huyo siku ya kufa leo umefunikwa shuka, amri ya Allah imefika. Sasa jamani, mtu gani hapa tena wa kumfanya maiti yetu hii tukaizike? Manake ushakuwa tena unaanza kutoa harufu kwamba lazima uzikwe. Kwa wao imekuwa kwako ni kwamba hufai tena katika dunia. Allahu Akbar. Kikundi kile kile kinakwenda kumtafuta yule yule imam ambaye ulikuwa ukimdharau, ulikuwa ukimwona hana ni kitu, anapita maskini, kanzu yake imetoboka, unamwambia katukoshee baba yetu, katukoshee mama yetu, tutakulipa shekhe kwa uwezo wa Allah. Hata usipomlipa anajua yeye wajibu kama ni shekhe wa Kiislamu kwamba haki za Muislamu akifa, haki za hata kama si Muislamu kwamba akoshwe, basi anakoshwa katika mujibu wa ile imani yake ambayo ipo. Kwa ndugu zangu matajiri, Mwenyezi Mungu amewapa kheri na amewapa chochote, hata kama si tajiri, lakini labda ulipewa chochote na Allah. Hebu iangalie dunia kwamba dunia hii itakwenda, inna dunya ghariqun, dunia itagharikika hii, wala haitokaa. Na wewe mwenyewe jiangalie, ukiamka asubuhi kwamba utaweza kufika. Ukiamka asubuhi tu ardhi inakwambia ya ibnu Adam, e mwanadamu, tamshi ala dhahari, unatembea juu ya mgongo wangu, wa maswiraka fi batni, na unaelekea katika tumbo langu. Wataakulu lharamu ala dhahari, na unakula vya haramu juu ya mgongo wangu. Summa taakulu kadudu fi batni, kisha utakuja kula kuwa chakula cha wadudu katika tumbo langu. Lakini angalia waja wema ambao wametoa sadaka, wamefanya mambo ya kheri katika matumbo, katika mgongo wa ardhi huu ambao sisi tunapita. Allah anasema anawalipa katika dunia. Anasema wala taqulu liman yuktalu fi sabilillahi amwatun bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun, wala usiwaite waliokufa katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba wamekufa, lakini kwa Allah wanaruzukiwa. Yani ukimwona mtu katoa sadaka, kafanya mambo yake ya kheri, amesaidia mayatima, amesaidia watu na akafa, basi kwa Mwenyezi Mungu anampa riziki, lakini sisi hatumuoni. Sasa maisha ya barzakhi hakuna anayejua, mimi siyajui na wewe huyajui, anayejua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na utashangaa katika dunia, wewe ulikuwa ukipenda watoto wako unawapenda, wazazi wako unawapenda, mtoto wako hutaki aguswe na mtu kwa sababu unajua baba yao yupo, lakini leo yani malaika anakuja, malakul mauti anakwambia mimi leo naondoka na wewe, watoto wako nawaacha. Unaangalia watoto wako, hebu niambie, nani ambaye anajua watoto wake baada ya yeye kufa nani ataishi nao vizuri kwa wema? Nani anajua watoto wake baada ya kufa mali zake zitagaiwa, watoto wake watapewa halali au watapewa watoto wa aina gani? Nani anajua katika maisha yake ya kifo kwamba mimi nikiondoka familia yangu itaishi vipi? Hakuna anayejua. Lakini tukijiandaa kwa amali zilizokuwa amalan salih, amali zilizo bora na kufanya kheri, basi wallahi alazim Unaondoka katika dunia hali ya kuwa umefanya mema na Mwenyezi Mungu anakupokea. Ya ayatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radhiyatan mardhiya, ewe nafsi ambaye umeridhia kwa sababu nimekwambia mambo ya kheri ukayaridhia, basi na mimi rudi kwa Allah, na mimi nimeridhia. Allah asema mimi nimeridhia. Na ndio maana waja wema wanapotolewa roho zao zinatolewa vizuri, wanaziati gharqa wanashitati nashta. Lakini mtu akiwa anafanya vitu vya ubaya, wallahi mimi nasikitika sana na hasa wale watu ambao wana dola 100, wana dola 200, wana riali 2, riali 3, wanashindwa yani yale maradhi. Mtu ana maradhi amechukua majini, ana sihiri, ukimwambia toa sadaka basi changia, sababu mimi ukinipa sadaka au ukimpa sadaka mwingine haimaanishi kwamba sadaka ile labda atakula shekhe au atakula imamu, lakini unajitolea kwa sababu ya Allah. Maharakati hizi zinahitaji mambo mengi, unavyoona kuna harakati chungu nzima. Ukipeleka msikitini we basi usihoji ile pesa yako unaitoa kwamba imamu atakula, kwa sababu msikitini pale pana maji unatia udhu wewe, pana umeme unataka feni, msikiti una joto huu, haya feni anatia umeme nani? Pana vitu mbalimbali. Imamu naye angalau ajalie chochote nani. Basi wewe kama labda unasema imamu hana maana, basi toka kazini kwako nenda kazini kila ikifika muda wa kwenda kuswali kama utaweza, lakini unamwachia imamu au watoto wako wasomeshe mwenyewe. Lakini watoto wanasomeshwa na mwalimu. Hasa tunawaambia mwalimu yule anatakiwa asaidiwe katika hali mbalimbali. Lakini sisi ambao labda tunafanya katika mambo ya kheri, tumeanzisha jengo lile pale, tunaomba ndugu yangu Muislamu, hebu saidia. Na matajiri wapo wengi, si kama hawapo. Matajiri wapo, lakini wanashindwa kufanya kheri. Na sio tajiri tu, hata kama wewe labda una 200, una 300, una 400, una 500 na unataka kumtolea Allah sadaka, basi toa ile kheri, utaikuta kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu katika makaburi yao sasa hivi wanakiza, watu katika makaburi yao sasa hivi wanalia. Hebu niambie, duniani umepata tabu, kaburini umepata tabu, unafufuliwa siku ya kiyama una tabu. Niambie wewe binadamu wa aina gani? Hebu nipe jibu mwenyewe. Duniani umepata tabu, kaburini tabu, unafufuka unakwenda kusimama katika maeneo ambayo kiyama umesimama katika maeneo ya Allah. Allah anakuuliza katika umri wako umefanya nini? Ana umrika madha thnaita, umri wako umeufanya nini? Umri wangu mimi nilikuwa nina mali, umri wangu mimi nilikuwa nina pesa, kilikuwa sitoki katika kheri. Basi Allahu akbar, Mungu anakuingiza katika shimo la moto wa Jahannam. Tujitahidini sana, tusaidie katika kila mwenye shida, kila anahitaji, iwe maskini, iwe yatima, iwe fukara, iwe msikiti, iwe shekhe, iwe ustadhi, iwe chuo, chochote kile ambacho cha kheri. Ujumbe huu unaotoa, tujitahidini kwa sababu mauti yako karibu. Leo wewe, kesho yule, kesho mimi, kesho kesho kutwa atakwenda yule, na kila siku jeneza linatoka, jeneza linatoka. Ardhi nakwambia kwamba ya ibn Adam, ewe mwanadamu, tadhhak, maana ni kucheka, ala dhahri thumma tabqi fi batni, kisha utakuja kulia. Yani wewe unacheka duniani unafurahi, lakini utakuja kulia kwenye kaburi. Kaburi ni kiza, hakuna anayejua, lakini kaburi ni kiza, na hujui mapauro mangapi unawekewa pale, na mwisho wako pale unakwenda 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 unakwenda, mwisho unapotea kabisa, hata huo mfupa hauonekani. Yani inakuwa ardhi, unakuwa mchanga. Binadamu kaumbwa kwa udongo, baadaye anarudi kuwa mchanga, maana yake mchanga kabisa. Subhanallah. Kwa ndugu zangu, nawasihi sana, nawasihi sana wale matajiri, wale ambao wana chochote ambacho Mungu kawajalia, tukitangulize kwa Allah. Sasa ndo muda wa kutanguliza. Uko hai, unanisikia, uko hai, mtangulize Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sheikh Salum Damba, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wasababa wasoma, hebu ona huruma jaina waandama. Toa sadaka, toa anoiridhi jalia, toa sadaka, toa ulichojaliwa.